Wengi wanamjua Pastor Ezekiel Odero.
Ndio.
Ezekiel Odero ni jamaa ambaye alisomea pale Technical University of Mombasa.
Naam.
Alizaliwa back in 1972 pale Rusinga Island, pale maeneo ya Ngote Island, 10 kilometers from ama west of Rusinga Island at the Lake Victoria, Homa Bay County.
Ndio.
Ezekiel Odero alienda Mombasa, akafungua kanisa linaitwa New Life Prayer Center.
Naam. Ndio.
This guy alichofungua pale, ndugu yangu, ni kikubwa.
Naam.
Sasa mwanangu ameshangaza ulimwengu na waumini wake.
Kwa nini?
Si unajua yule jamaa ambao husema kwamba yeye na Mungu ndo alipanga planet zote?
Ba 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 ba. You are hearing it for the first time.
Akisema
Ba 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 ba.
hivyo ndio tarumbeta itapigwa siku ya mwisho. Sasa huyo huwa anafanya hizo na miracle hizo.
Ndio.
Ezekiel ameshock waumini kwa kutabiri kifo chake.
Kwa nini? Ala.
Pastor Ezekiel anasema kwamba Mungu amemtembelea, akamwambia kwamba atafariki mwezi wa pili.
Akamwambiaje? Mwaka gani?
Sasa hapo kwa mwaka ndo sijui, lakini Mungu amemtembelea. Na haya mambo ilikuwa anajua tu yeye na mke wake.
Ndio.
But siku ya jana akaamua kureveal kwa umma kwa bwana, my wife, when did God visit us? What did God say? Mke aka Pastor Sarah yule.
Ndio.
So tumsikie Odero.
Twende nalo.
I want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet,
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya
Huyo ni Pastor Ezekiel.
nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade, Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. Waiting for an opportunity to give God what nobody can give.
E bwana amesema atafariki Februari mwaka huu.
Ndio.
Kwa sababu Mungu alimwambia Januari.
Naam.
Na akaambia Februari mwaka huu Pastor Ezekiel utafariki.
Ndio.
Sasa mimi na wewe tuko hapa tunangoja mwezi wa pili uishe, alafu tusikie atatuambia Mungu amwambia nini tena.
There is a catch in his statement. Kwamba unless atoe sacrifice ambayo hakuna mwanadamu anaweza itoa.
atoe sacrifice, Mungu ataspare maisha yake.
Yani sina issue na waumini. Manake kuna wale ambao matendo yao yapo before our eyes.
Naam.
Na tunayaona.
Naam.
Pastor Ezekiel amebadilisha Mavueni na Kilifi na Pwani kwa njia moja au nyingine. Whatever Pastor Ezekiel amefanya, ndugu yangu, hakuna mwanasiasa Pwani dead or alive, amefanya.
amefanya,
He's transformed Mavueni into a world class city.
Au sio?
Shida yangu ni moja tu na waumini. Na waumini Wanaowasikiliza mapasta na wahubiri. Utasikia pasta ameshika mikrofoni.
Naam.
I've been in constant communication with God.
And God has revealed to me
that your father is a man. Unasikia amen. Siko unanielewa? Yani
alafu sasa yule mkalimani anasema kwamba ama hapo waruhusu makalimani.
Hapo unaacha fasta apige freestyle mwanangu auwe. Anaendelea nakwambia, nimekuwa katika maombi siku 24 nikifunga. Na nimegundua kwamba
baba yako
ni mwanaume. Anaendelea, miujiza inayofanyika na Mungu. Mungu ananiambia kwamba una meno 32.
I want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet.
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekiah. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. Waiting for an opportunity to give God what nobody can give.
Na madaktari wamemwambia kwamba huu ugonjwa, you know nowadays cancer, wanaweza kuambia hii cancer ambayo uko nayo itaisha, utakaa nayo mpaka muda gani? So ukishajua hii cancer itakuwa tarehe fulani, then you come na kudanganyia nani? Mungu. Mimi nataka kuambia Pastor Ezekiel Odero, kama yeye ako na ugonjwa yoyote na ameenda kwa madaktari wamemwambia kwamba tarehe fulani February utakuwa unaiaga dunia. Kinyozi hajinyoi, daktari hajidungi sindano. Pastor Ezekiel akuje kwangu ama atafuta other spiritualist ama hata pastor wengine, lakini asiende kwa Pastor Pius Muiru. Aende kwa watu.
Spiritual father.
No, he cannot help him. Na nitakwambia kwa nini.
Hello viewers, welcome back to yet another episode. Today we have a privilege to host Wise Man again, the mighty spiritualist.
The mighty wise man, mighty spiritualist.
All those are your names.
Yes.
But last time you were here, you were just spiritualist. Did you advance maybe in studies?
I am mighty now.
You're mighty now.
Mighty. Yes.
Wow. Welcome to another episode.
Thank you so much, Mr. Zadok Esikumo. You know, that is your name.
That's the M-Pesa name.
That is the M-Pesa name, Zadok Esikumo.
Yes.
Yes, thank you so much for this privilege, for this chance to be given this podium again on Pasha TV.
Yes.
I'm not taking it for granted. I really appreciate every time when I come here to talk to the people. And also, I want to say sorry to all the people who have been calling me and not getting me.
You have been busy.
Yeah, people have been calling my number. Some of them have been texting, no replies. I have really been busy. You know, Mr.
Yes.
Pashwa or Mr. Zadok, when you're doing God's work, there are a lot of things to do.
Yes.
Very soon before I travel outside the country, I want to organize something. It is called Fight Against Pressure and Cancer. Because, you know, the last time I was here on media, I was talking about my travel to Isiolo.
Yes.
I thank God the journey was so successful. And to the people of Isiolo, thank you so much for the welcome. Thank you so much for the host. Thank you so much for the good love you guys showed me. Yeah, I went to Isiolo. You can remember that.
Yeah, I saw it. I saw you in a plane somewhere.
Yes. Panda ndege kwenda Isiolo kutoka hapa Kisumu.
How was the journey actually?
The journey was quite good because, you know, when you are next to God, everything just moves swiftly.
Wow.
And as you can see also, my code of dressing.
It has changed.
Anytime I come here on media, I'll be coming with a new clothes. New.
Do you have some symbolic meaning?
Because definitely, cleanliness is next to godliness.
Yes.
I'm not the writer. It was written that way in the Bible. And Mama is doing a very wonderful job in my life. She's dressing me day in, day out. She's pampering me with new outfits. Now I want another person to come in now. Waanze pia na yeye kunipamper in with the shoes, every type, every type, every type.
Wow.
Na wengine waseme we will pay your rent, we will pay your bills. Mwingine ajitokeze. You see, niko na a lot of bills, my brother. I do support people. Unajua, people think that mimi nachukua tu or I just ask for money from people. I do support people. Everywhere I go, there are those people who wenye hawajiwezi. I contribute money to them. I give them money.
Okay.
And most of the time, there are places you go, those people cannot afford to pay your transportation. They cannot afford to pay your accommodation. I have to sleep in a very good hotel. I have to eat good food. You see?
Yes.
I have to go into my pocket, take the money and do what? Pay the bills. Not asking them. Because people have problems outside here. Like I've said, I am a mighty spiritualist.
Okay.
Moving across the world, moving across the country, I'm helping people. And there are some people who have dared me. Let me tell you, I am so sad. And I want to speak this. There's somebody has threatened my mother. Ameambia mama yangu in 3 weeks time atakuwa amekufa.
A neighbor?
Not a neighbor. Somebody hapa Kenya amethreaten mama yangu. Sio mama mzazi, mama mlezi. Ameambia my mother in 3 weeks time mamangu atakuwa amekufa. I've told mom, don't worry. Leave the fight for me.
Okay.
Leave the fight for me. I have started the war and I will not end it anytime soon. Yes. Because wewe, Mr. Pashwa, ukijieka pale kazi yako ni kupiga watu vita. What do you expect in return? Una expect nini in return? And me, I'm not afraid of anybody. Hiyo ndio kitu watu wanakosa kujua. Mr. Pashwa, mimi si mtu wa kuogopa. Mimi hata ukiniconfront kama nimekukosea, uniconfront hata kama umenikosea. Mr. Pashwa, mimi sitakuogopa. I will tell you do the necessary. Yes, I will tell you do the necessary. Na hiyo necessary ukifanya, trust me, wewe ndio utaumia, sio mimi. I was summoned nikawekwa gazeti 2021. Na mwenye alifanya mpaka nikawekwa kwa gazeti, where is that person right now? Si anaoza? Ako wapi? Anaoza. Saizi anaoza, is rotting. I never touched him with my hands. Why should I touch you with my hands? Who are you to be touched with me? We ni nani ndo niku? Hata those people I greet ni favor. Because when I greet you, Mr. Pashwa, now nikikusalamia tu, you don't need to tell me your problems. Your problems can be solved from my greetings.
Okay.
Mimi nashukuru Mungu. Hata wengine nimeona wananiita mganga, which is good. Even this video, Mr. Pashwa, ukienda kuipost, write a title. Mganga Clinton or Mganga Nabii is back with a shocking news. Many people are going to open this post and they are going to watch. But if you Yes, because umetumia jina mganga.
Because they want to see mganga.
But ukienda kuandika tu pale Clinton is back with breaking news. Who will open it? Ama Pastor Clinton. People don't want to hear those fucking news from pastors and whatever.
Yes.
Hawataki kusikia. But andika mganga, spiritualist, mchawi hatari. Na uweke pale thumbnail, kwa hiyo thumbnail utengeneze macho yangu uweke ikae red red. I have heard my friend saying that anakufa February.
Oh yeah, is it Pastor Ezekiel?
Pastor Ezekiel Odero amesema kwamba anakufa February. I'm sorry to his followers. Don't feel ni kama mtakosa mahali pa kwenda kuhubiri. I'm here, I'm free to take you as my own kids, niwashughulikie na mimi sitawapatia conditions. Sitakuwa na bahasha ati number 1, number 2, number 3 mpaka number 11. You know those silly things za mabahasha na nini ndio vitu zinapoteza mtu. Ati Mungu amesema uninunulie carpet ya red kwa kanisa ndio uweze kuponywa. How do we do that? Ambia mtu, my friend, kama mimi, mami, how is mami doing good work on me? Mami is dressing me. Mami hata hafai kunipigia simu aniambie, oh, you need to, ati unahitaji nini, nini na nini. Alafu mtu anatoka huko na akili zake timamu anamwambia you will die in 3 weeks time. Who are you? You're just a stupid person. Na wewe ndio utakufa kabla ya mami. Tutakuplotia accident na utashangaa. We will plot an accident upon you. Wewe unataka kujifanya wewe ndio, yani Mr. Pashwa, can you imagine? Mtu unajiona kana kwamba wewe ni Mungu. Unasikia? Unajiona Mungu, unajiona mpaka unajipiga kifua. Mpaka I wonder some people like you remember my story?
Yes.
Some of my family members wenye walini frustrate wanakaa kwa madhabahu, they are the ones who are preaching to the people.
With white collars.
With white collars. Can you imagine? Nao ndio wanafundisha. So how you, yani, ukitaka kujua kweli Mungu ni Mungu wa huruma na Mungu ni Mungu wa second chance. Mungu anakusikia wewe unakatia mtu maisha mpaka unasema kwamba I give you 3 weeks atakuwa amekufa. Why? Because unasikia vibaya huyu mtu ana support mwingine. Unamkatia 3 weeks atakuwa amekufa. So mimi nataka tu, yani I want to prove this is a war between the 450 Baal prophets and Elijah. I want to assure that person this. It is a war between the 450 Baal prophets and Elijah. Tunataka tuone tu. Mimi Zack sikudanganyi, Mr. Pashwa. I'm not threatening this person and I'm not mentioning anybody's name. Na akiona kana kwamba ni yeye anazungumziwa, go to the police or go to the DCI, let them summon me. I'm never afraid of being summoned. How many times have I been summoned? Even the last summon I was given, it was today. Nimesamoniwa leo na DCI. Wakataka niende nizungumzie mambo fulani, vitu fulani ilikuwa kwa mtandao. You see, mimi personally, Mr. Pashwa, niko na a group of medias that I run ambazo ni zangu. I have moderators.
Yes.
My moderators sometimes they might post something or comment on something bila mimi kujua. I have to come in, intervene.